Yo my man, kama kawa tumekutana tena kwenye chimbo la story code, na leo tuna kodi za 255, yani plus 255 Bongo. So kama bado bana hauja subscribe channel yetu, tumia sekunde kadhaa hapo, bonyeza neno subscribe, like, share na comment. Tuendelee bana kusambaza upendo, lakini pia ili uwe wa kwanza kuyapata madini yote ya story code pale ambapo tunapo update story kali za burudani zote unazipata hapa, alafu tunaendelea kuenjoy kinamna moja ama nyingine. So bana, leo kwenye story code tuna mwendelezo wa ile story ambayo inamhusu msanii Ibraah Chinga ambaye anafanya kazi chini ya record label ya Konde Gang ama Konde Music Worldwide. Na of course kwamba leo ni tarehe 14 Mei 2025, BASATA muda sio mrefu hapa wametoa wito kwa mara ya pili kwa kile kitu ambacho kinachoendelea kati ya Ibraah pamoja na boss wake Harmonize. So kwenye huo wito design kama Harmonize kwa mara nyingine hajatokea ama kwa mara ya pili hajapata nafasi ya kuitikia wito. Tuelewe kwamba shida ni nini. So by the way kwamba Ibraah alipata nafasi ya kuhudhuria na kwenda kusikiliza kitu gani ambacho kinachoendelea kwa kile kitu ambacho alichoitiwa. Ili swala bana linahitaji umakini wa hali ya juu sana, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna kitu ambacho sisi kama sisi hatufahamu sababu ni nini yani, ama chanzo ni nini mpaka Ibraah anahitaji kuondoka pale Konde Gang. Noma sana. Chinga bana, baada ya kumaliza mazungumzo pale BASATA, ikabidi tumkamate tupige naye story, na moja kati ya mchongo ambao ametusanua ni kama huo hapa.
Tumefanya mazungumzo, lakini kikubwa tu ni tuachie Baraza la Sanaa mpaka watakapokuwa na uamuzi sahihi kuhusu hili. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulipofikia ni pazuri zaidi.
Okay. Labda kingine kitu gani ambacho pia umezungumzia japo tu kwa ufupi, hata ukituambia kidogo.
Na tulichozungumzia ni migogoro iliyopo, kwa mpaka ikishakuwa sawa tutaliongea zaidi.
Okay.
Yeah.
Na hali ikoje kwa sasa hivi?
Hali ni kama hivyo ilivyo kwamba tumewachia uongozi wa Baraza la Sanaa wanalishughulikia.
Ulizuiwa kuachia kazi yote sanaa, lakini unaona sheria
Asanteni sana.
Na Ibra ni siku ya pili leo, Ibraah.
Okay, sawa bana, tutakutana tena next time kwenye Story Code, lakini pia make sure una subscribe, una like, una share, una comment. InfoPlasi Media, tuendelee kusambaza upendo kwenye harakati kama hizi hapa. Story kali za burudani zote unazipata hapa kupitia InfoPlasi Media. As you know, my name inaitwa LOD Icon. Next time zazi.